Mtazamaji wa Simamia TV, nipo na kocha. Kocha, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Eric Charles.
Labda kabla ya mchezo huu wa leo wa nusu fainali, ulikuwa umefanya maandalizi gani mpaka leo mkapata ushindi wa kwenye mikwaju ya penalti?
Kitu kubwa kwanza ilikuwa ni kushinda kabla ya penalti. Lakini ndani ya dakika 90. Kwa penalti huwa hazina nguvu. Vijana wametengeneza katika mazingira ya kucheza mpira wa chini. Kama ulivyoona vijana wamecheza mpira. Malengo haikuwa kucheza penalti. Kwa sababu ifikia hatua hiyo, kwa sababu mazoezi waliokuwa nayo ni mpaka kucheza penalti. Kwa hiyo ndio maana tumefanikiwa.
Kumekuwa kabla ya mchezo kulikuwa na joto kali sana kuzungumzia kwamba timu mnayocheza nayo sijui kwamba wakali wanasajili sijui nini. Labda mliwezaje kuhimili yale maneno ya mtaani kwamba mnacheza na timu kubwa, labda watu wakachukulia nyinyi kawaida kwamba leo mnaenda kufunga, lakini hatimaye mmetinga fainali.
Hapana, kwa bahati nzuri vijana wote hawa ni wachezaji wa mpira. Na sio kwamba wamecheza ligi peke yake. Ni wachezaji wa mpira. Alafu siku hizi mpira hauchezwi na usajili ni kitu kimoja. Perform uwanjani ni kitu kingine. Alafu mpira siku hizi na mipango. Weke mipango mizuri uwanjani ucheze mpira. Na baada ya kusajili wachezaji wenye majina makubwa, kwa dakika ya mwisho inakwenda kuonekana uwanjani. Mwenye jina kubwa, mwenye jina dogo, hadi hapo tumeshinda.
Sawa, mnaingia hatua ya fainali, mmetinga. Kikombe mnaenda kukiona. Unawaambia nini mashabiki wa timu yako ya Burigi?
Mashabiki wa timu ya Burigi wajiamini kwamba wana kikosi bora ambacho kiko tayari kuchukua ubingwa. Hatujiandaa kama ni lazima tuchukue ubingwa, lakini maandalizi tulionayo ni kucheza fainali na fainali kwa ubingwa. Kwa maandalizi yako.
Nikushukuru sana kocha. Nashukuru.